Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu chetu cha Fiqh Sunna, tupo katika al-adhkari ba'da salati, al-adhkari wal ad'iyati ba'da salami, adhkari na dua baada ya salamu. Tulisoma dua au adhkari 12, leo tunaondoka ya 13. Wa an Abdullah wa an Abdurrahman bin Ghanmi, kutoka kwa Abdullah bin Ghanmi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, kala, alisema hivi: man qala qabla an yansarifa, yoyote atakayesema kabla hajaondoka, wayathna rijlaihi, na kabla hajakunja miguu yake, min salati almaghribi, kutoka kwenye sala ya magharibi, wa subhi, na asubuhi, akasema hivi: la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa illa Allah, wahdahu la sharika lahu, peke yake hana mshirika, lahul mulku, ufalme ni wake, wa lahul hamdu, sifa ni zake, biyadihi alkhairi, katika mkono wake ndiyo kuna kheri au kheri zote ziko katika milki yake, yuhyi wa yumitu, yeye ndiye mwenye kuhuisha na kufisha, wa huwa ala kulli shay'in kadiru, na yeye jua kila kitu muweza. Akasema hivi ashara marati, mara 10. Kutiba lahu, basi ataandikiwa yeye, bikulli wahidatin, kwa kila mara moja, ashru hasanati, mema 10. Wa muhiyat anhu, na atafutiwa yeye ashru sayiati, mabaya 10. Wa rufi'a lahu, na atanyanyuliwa yeye ashru darajati, daraja 10. Wa kanat hirzan, na zitakuwa adhkari hizo ni kinga kwake yeye. Hirzan inakuwa ni kinga, min kulli makruhi, zitamkinga na kila yenye kuchukiza. Wa hirzan min ashaitani rajimi, lakini pia ni kinga ya shetani aliyefukuzwa katika rehema. Walam yahilla lidhanbin yudrikuhu, na hatofanya dhambi yoyote ambayo inaweza ikamuangamiza yeye. Kisha kusema maneno hayo, walam yahilla lidhambi, hatoingia kufanya dhambi yoyote yudrikuhu, ambayo itamuangamiza. Hakuna dhambi ambayo itamuangamiza baada ya kusema hivyo, illa shirka, isipokuwa akifanya dhambi ya shirki, hiyo itaweza kumuangamiza. Fakana min afdali nasi, anakuwa yeye ndiye mtu bora amalan, katika utendaji vizuri. Illa, isipokuwa rajulan yufdhiluhu, mtu ambaye atampita yeye, yani atasema zaidi ya maneno hayo. Yakulu afdala mimma qala, yani huyo mwingine yeye akisema zaidi au kwa bora zaidi kuliko alivyosema yeye, basi huyo atamzidi, lakini kama si huyo, basi yeye anakuwa ndo mtu bora. Rawahu Ahmad, hadithi mpokea na Ahmadi, warawa Tirmidhi, na akapokea Tirmidhi nahwahu, hadithi kama hiyo, lakini biduni dhikri biyadihi alkhairi, hiyo haina neno ile biyadihi alkhairi, halimo kwenye hiyo iliyopokelewa na Tirmidhi. Narudia, wa Abdurrahmani bin Ghanmi, kutoka kwa Abdullah bin Ghanmi, Abdurrahman bin Ghanmi, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, amesema man qala qabla an yansarifa, atakayesema kabla hajaondoka, wa yathniya rijlaihi, na hajakunja miguu yake, min salati al-maghrib wa subhi, katika sala ya magharibi na asubuhi. Yani ukimaliza tu pale baada ya salamu umekaa vile vile ulivyokaa, haujakunja miguu, manake haujakaa mkao mwingine, uko kwenye mkao ule ule uliokalia tahiyatu, ukasema maneno haya: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, hana mshirika.
Lahul mulku, ufalme ni wa kwake, walahul hamdu, na sifa ni za kwake, biyadihi alkhairi, katika mikono yake ndiyo kwenye kheri, au kheri ziko katika milki yake. Yuhyi wa yumitu, yeye ndiye mwenye kuhuisha na kufisha. Wa huwa ala kulli shay'in kadiru, na yeye juu ya kila kitu anaweza. Dua ni mpaka hapa. Ukisema hivi ashara marati, mara 10, kutiba lahu, pataandikwa kwa mtu huyo, bikulli wahidatin, kwa kila mara moja aliyosoma adhkari hiyo, ashru hasanati, ataandikiwa mema 10. Wa muhiyat anhu, na atafutiwa yeye ashru sayiati, mabaya 10. Wa rufi'a lahu, na atanyanyuliwa yeye ashru darajati, daraja 10. Wa kanat hirzan, na itakuwa hiyo ni kinga ya kumkinga yeye, min kulli makruhin, na kila lenye kuchukiza litakuwa halimfiki. Wa hirzan min ashaitani rajim, pia ni kinga kutokana na shetani aliyefukuzwa na rehma. Walam yahilla lidhambi yudrikuhu, na hakuna dhambi yote itakayompata yeye ambayo itamuangamiza. Hakuna dhambi ambayo ataifanya ikamuangamiza baada ya kusoma adhkari hiyo, ila shirk, isipokuwa labda dhambi ya shirki. Fanya shirki, basi hiyo hata kama umesoma hizo mara 200 mara elfu ngapi, basi shirki ukifanya itakuangamiza. Fakana, anakuwa yeye akifanya mara 10 hizo, afdhalu nasi min afdhali nasi, anakuwa ndiyo mtu bora amalan, kiutendaji vizuri. Illa rajulan yufdhiluhu, isipokuwa kama kuna mtu alimpita yeye katika kufanya hizo mara idadi, alimzidi kwa idadi, huyo ndo atakuwa bora zaidi. Akusudia vipi? Yani yakulu afdalu mimma qala, kama kuna mtu amesema vizuri zaidi kuliko alivyosema yeye. Rawahu Ahmad warawa Tirmidhi, akapokea Tirmidhi nahwahu, kama hiyo, lakini biduni dhikri biyadihi alkhairi, hiyo haikuja na neno ile biyadihi alkhairi, halimo lile neno biyadihi alkhairi wala kulli shay'in qadir. Adhkari ya 14. Wa an Muslim bin al-Harith an abihi qala, kutoka kwa Muslim bin Harithi kaipata kwa baba yake amesema, qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aninambia mimi mtume rehma na amani juu yake hivi, idha sallaita subha, ukimaliza kusali asubuhi, fakul kabla an takallama ahadan minan nasi, sema hivi lakini kabla haujazungumza na yoyote katika watu. Adhkari hii uiseme ukimaliza kuswali kabla hujaongea na mtu. Idha sallaita subha, ukimaliza kusali asubuhi, fakul, sema hivi lakini kabla an takallama ahadan, kabla hujamsemesha yote minan nasi, katika watu. Sema Allahumma ajirni minan nari, Mwenyezi Mungu nikinge mimi na moto. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni saba marati, sema mara saba. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, mara saba, Mwenyezi Mungu nikinge na moto. Fa innaka, kwani wewe, imita, kama utakufa, min yaumika, kwa mchana wako hule uliyosoma hiyo adhkari Allahumma ajirni mara saba asubuhi baada ya kuswali, ukitokezea umekufa ule mchana wa pale, basi kataba Allahu, ataandika Allah azza wa jalla mwenye nguvu aliyetukuka, laka, kukuandikia wewe, jiwara minan nari, kinga ya kukingwa na moto, utakuwa umepata kinga ya moto. Wa idha sallaita almaghariba, na vile vile ukimaliza kuswali magharibi, fakul, sema, kabla an takallama ahadan, kabla hujaongea na yoyote, minan nasi, katika watu, sema hivi: Allahumma inni as'aluka aljannata, e Mwenyezi Mungu mimi nakuomba pepo. Allahumma ajirni minan nari, e Mola wangu nikinge na moto. Saba marati, vile vile na haya unasema mara saba baada ya swala ya magharibi. Basi vile vile fa innaka, kwani wewe, imitta lailatik, kama utakufa usiku ule baada ya kusali magharibi, ukafa ule usiku ule, kataba Allahu azza wa jalla laka, atakuandikia Allah azza mwenye nguvu wa jalla aliyetukuka, laka, kukuandikia wewe, jiwara minan nari, kinga ya kukingwa na moto. Kwa ufupi, wewe kama utakuwa na tabia ya kusema maneno haya asubuhi na magharibi, ndio sehemu zake, eh? Asubuhi kabla hujaongea na mtu, ukimaliza unaleta adhkari zako za kawaida, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma mara saba.
Ikitokea umekufa huo mchana huo, basi wewe umeandikiwa kinga ya kukingwa na moto. Na magharibi wasema tena maneno haya kabla haujaongea na mtu, basi vile vile ikitokezea umekufa usiku huo, vile vile umekingwa na moto. Sasa ina maana ukiwa na tabia siku zote wafanya, kwa hiyo we muda wote unakuwa umeandikiwa kukingwa na moto, una hirizi, yani una kinga ya kukukinga na moto. Allahumma ajirni minan nar, neno dogo tu kiliona, lakini ni kubwa. Na magharibi unasema maneno hayo hayo, ila kwenye magharibi unazidisha neno. Unasema vipi? Unaanza kuomba pepo, Allahumma inni as'aluka aljanna. Mwenyezi Mungu kwanza nakuomba pepo, alafu Allahumma ajirni minan nar mara saba. Na hadithi rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi. Ya 15, warawa Abu Hatim, amepokea Abu Hatim hadithi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kana yakulu, alikuwa akisema Mtume inda nsirafihi min salatihi, pale anapomaliza sala yake, akimaliza tu sala yake alikuwa anasema Allahumma aslih li dini, e Mola wangu nitengezee mimi dini yangu, alladhi, dini ambayo huwa ismatu amri, ndiyo kinga ya mambo yangu yote. Allahumma, e Mola wangu, aslih li dini, nitengenezee mimi dini yangu, alladhi, ambayo huwa ismatu amri, ndiyo kinga ya mambo yangu yote. Wa aslih duniyaya, na nitengenezee na dunia yangu, allati, ambayo ja'alta fiha, umejaalia kwenye dunia, maashi, ndiyo maisha yangu. Wa aslih duniyaya, na pia nitengenezee na dunia yangu, allati, ambayo ja'alta fiha, umejaalia kwenye dunia hii maashi, ndio maisha yangu yako hapa, basi nitengenezee vile vile. Allahumma, e Mola wangu, inni a'udhu biridhaka, hakika mimi najikinga kwa radhi zako, min sakhatika, kutokana na hasira zako. Allahumma, e Mola wangu, inni a'udhu biridhaka, hakika mimi najilinda kwa radhi zako, zile radhi zako ndiyo ngao, kinga ya kunikinga mimi, min sakhatika, kutokana na hasira zako. Wa a'udhu bi'afwika, najikinga kwa msamaha wako, min nakamatika, kutokana na nakama zako, yani maangamizo. Wa a'udhu bi'afwika, najilinda kwa msamaha wako, min nakamatika, kutokana na nakama zako. Wa a'udhu bika minka, na najilinda kwako, minka, kutokana na wewe. La mania, hakuna anayeweza kuzuia, lima a'taita, kwa ulichokitoa wewe. La mania, hakuna anayezuia, lima a'taita, kwa ulichokitoa. Wa a'udhu bika, najilinda kwako, minka, kutokana na wewe. La mania, hakuna anayeweza kuzuia, lima a'taita, kwa kile ambacho utakuwa umeamua kukitoa kumpa mtu, hakuna mtu ataweza kuzuia. Wala mu'tiya, wala hakuna atakayeweza kutoa, lima, kwa kile ambacho manaata, ulichozuia wewe. Kama kuna kitu umezuia mtu asipate, basi hakuna mtu atampa huyo, hakuna kutoa. Wala mu'tiya, hakuna wa mwenye kuweza kutoa, lima manata, kwa kile ulichokizuia wewe. Wala yanfa'u dhal jaddi, wala hautomfaa dhal jaddi, mwenye utukufu, minka, kutokana na wewe. Aljaddu, utukufu wake hautamsaidia kitu. Hiyo ilikuwa ni adhkari ya 15. Adhkari ya 16, warawa al-Bukhari wa Tirmidhi, akapokea Imam Bukhari na Tirmidhi, anna Sa'd bin Abi Waqasi, ya kwamba Sa'd bin Abi Waqasi kana yuallimu banihi, alikuwa akiwafundisha wanawe, haulai lkalimati, maneno haya yafuatayo. Anna nabia, kwamba anasema anna Sa'd bin Abi Waqasi, hakika Sa'd bin Abi Waqasi kana, alikuwa yuallimu banihi, akiwafundisha wanawe, haulai lkalimati, maneno haya, tena akiwafundisha kama yuallimu almuallimu alghilmana kitabata, kama yuallimu almuallim, kama anavyofundisha mwalimu, alghilmana, vijana au watoto, Alkitabata, anavyowafundisha kuandika. Kama mwalimu anavyowafundisha watoto kuandika, na yeye ndivyo alivyokuwa akiwafundisha watoto wake maneno yafuatayo. Kama yuallimu almuallim, kama anavyofundisha mwalimu alghilmana, watoto, alkitaba, kuwafundisha kuandika, kuonyesha kwamba akiwafundisha kwa bidii kubwa. Maneno gani hayo? Ni haya. Wayakul, akisema hivi, inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, kana, alikuwa mtume, yataawadhu bihinna, akijikinga kwa maneno hayo, dubura salati, mwisho wa sala yake. Akimaliza kuswali akijikinga, akiomba hifadhi kwa kutumia maneno hayo. Kana yataawadhu bihinna, alikuwa akiomba hifadhi kwa maneno hayo, dubura salati, mwisho wa sala yake. Maneno yenyewe ni haya: Allahumma inni a'udhu bika minal bukhli wa a'udhu bika minal jubni wa a'udhu bika an uradda ila ardhil umri wa a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adhabil qabri. Allahumma, e Mola wangu, inni a'udhu bika, mimi najilinda kwako, minal bukhli, kutokana na ubakhili. Bakhili mbaya sana jamani. Mtume mpaka anamuomba Allah amkinge na ubakhili. Si yetu auomba ubakhili. A'udhu bika minal bukhli, najilinda kwako kutokana na ubakhili. Wa a'udhu bika minal jubni, najilinda kwako kutokana na woga. Jubni, woga. Shekhe, na woga mbaya. Kuna watu waumwa na hawashagangwa mpaka vya kugangwa hawaponi, kwa woga tu. Na shetani anakuja kinapogaa, anaposomewa anakuja, woga tu. Kaamka usiku, kajisikia choo, kaenda zake chooni usiku, kuna nguo aliianika au ilianikwa, yeye hana habari. Tupo, ukaja upepo ukaiangusha ile nguo, haikufika chini uzuri, imekaa kama mbwa mbwa paka paka hivi. Tupo katoka usiku kiza, kaona Yesu mbwa, akasimama vipi, kapiga kelele, uoga ndo moga. Du, shekhe aumwa bwana. Na akenda akisomewa, shetani aja. Akishakuja asema anamwambia we hukuona mpaka kakaa hivi? Nilimuona, nilikuwa mie, kumbe ilikuwa nguo. Uoga shekhe, hatari kweli kweli uoga. Kwa Mtume alikuwa anajikinga kwa Mwenyezi Mungu amkinge na woga. Na we na mie tuombe hilo jambo. Uoga mbaya sana. A'udhu bika minal jubni, najilinda kwako kutokana na woga. Wa a'udhu bika, najihifadhi, najilinda kwako vile vile, an uradda, kurejeshwa mimi, ila ardhal umri, kwenye umri dhalili. Ili inawezekana kama wapenda dunia usiliombe. Wa a'udhu bika, najilinda kwako, an uradda, nisije ukanirejesha mimi, ila ardhalil umri, kwenye umri dhalili, yani nkarudi utoto. Yani hii maana kwamba ya Rabbi, mimi nifishe mapema tokea bado najiweza. Sasa utaona nzuri na wataka uishi. Maana binadamu unaishi, unaanza umri dhalili. Umri dhalili ni unapoanza ule, ukitaka kula ufikiriwe. Wewe ukiona unachotaka ni kulia tu, ufikiriwe, huyu itakuwa na njaa huyu. Ufikirie tu wewe, ukilia mara huyu itakuwa mikojo inamuasha huyu kwenye pampers. Kila kitu we unakwenda hivyo hivyo, basi mtu anarudi tena kule kule utoto. Yaani ukawa pikia pahala ukaja uzee, uzee ambao tena unarudi utotoni. Shekhe, uzee mtu arudi utotoni kabisa kwenye umri dhalili, anajinyea tena pale pale kama mtoto, anajikojolea kama mtoto, afika pahala atawazishwe kama mtoto. Huu umri huu mbaya sana. Muombe Mungu kila siku ukisali dua hii, wa a'udhu bika an uradda ila ardhal umri, najikinga kwako usije ukanirejesha umri dhalili. Yaani mimi nikifika 50 60 60 kama Mtume, ya Rabbi niondoe. Sio tena shekhe mpaka chakula ukiwekewa wala na kuku. Lakini dunia tamu. Ndio nikasema hii, kama waipenda dunia utakuwa huombi, utaona hii dua mbaya. Maana pengine hapo ulipo kushaanza kufika 60, alafu unaomba tena hii Allah akure, maana yake ndio akuondoe kesho, kesho kutwa, au vipi?
Na ndio kwanza una mipango yako hayajamaliza. Una mipango mengi ya kutengeneza dunia yako. Una mpango mwezi ujao sijui ufanye nini, ufanye nini. Mwaka unaokuja sijui ufanye nini, alafu na unaomba wewe wa a'udhu bika an uradda ila ardhil umr. Kwa hiyo ina maana kama usiurejeshe umri dhalili, umri uliokuwa si dhalili ni ule alioondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye miaka 63 hapo umezidi kidogo 70 tupo. Usifika umri dhalili tena ikawa tena kila kitu wewe usaidiwe, kila kitu usaidiwe, ni idhlali kusema kweli. Unakuwa toka unajichumia mwenyewe mpaka sasa unachumiwa, Unageuka utoto. Sasa hivi unahangaika mwenyewe, kula unatafuta wewe, watu wa kutegemea wewe, baadaye urudi tena utoto wewe, watu utegemee wewe wakulishe sasa. Kama ulibajaliwa watoto tena unabakia, baba niletee mkate ule, mimi nishauchoka, niletee ule mkate wa jemi. Si kama vile mtoto tu. Ardhalil umri. Tusifike huko, Allah asitujalie kufika huko. Hamuitikii haya. Wa a'udhu bika min fitnati dunya, najikinga kwako na fitina za dunia. Fitina, asili ya neno fitina manake ni mateso. Fitina, neno fitina katika lugha likitamkwa fitina inakusudiwa nini? Mateso. Ukiambiwa fitnatil qabri manake mateso ya kaburini. Fitnatun nari manake mateso ya kwenye moto. Fitnatun nasi ni mateso ya watu. Fitnati dunia, mateso ya dunia. Dunia ina mateso chungu mzima. Na yule fitina aliyeitwa fitina manake aitwa fitina manake mtesaji, akutesa. Akutesa. Anapokutilia maneno huku, akienda akakutilia na huku, shekhe, unakuwa wateseka. Unakuwa waishi, watu wanakuchukia, wanakuona we wa ajabu, wanakuchukia, unakuwa hupo duniani wala akhera, we upo tu wateseka. Ndio maana Allah akasema alfitnatu ashaddu min alqatl. Fitina manake mtesaji ni mbaya kuliko muuaji. Mtesaji ni mbaya kuliko muuaji. Kufa shekhe si shida vo, shida mateso. Na ndio maana mtu akipata mateso mengi utamkuta aomba kufa. Kwa nini aomba kufa? Inaonekana kule kufa kuna unafuu. Na wengine hata hawaombi, wakiona shida inakuwa kubwa watafuta vitanzi wakajitia, kwa sababu kufa wanaona ndiyo nini nafuu. Ni kweli kufa ni nafuu, lakini unkufa vipi? Hiyo ndio shida. Manake ukishakufa kama uko vizuri, basi yale mashida yote na basi na yameondoka mara moja, tini mauvyo mara moja pap. Lakini mateso tena unakuwa we upo huko duniani, huko akhera, we upo tu, mtu hutamani kufa. Ndio maana akasema mtesaji, yani mfitinishaji ni mbaya kuliko muuaji. Muuaji akija kuua mara moja pap, tena raha, akishakuua pap, na mzigo wako akakubebea pap, we umekwenda zako huko mweupe, si ndio? Lakini akutesa tu, akutesa tu, akutesa tu, inakuwa ni shida. Kwa hiyo muombe Allah akuhifadhi na fitnati dunia, mateso ya dunia. Dunia ina mateso mengi, hatuna haja ya kuyataja, Mengi yapo dunia mateso yake, wewe wayajua. Hata njaa pia ni katika mateso, Wa'udhu bika, najilinda kwako, min fitnati dunia, Wa'udhu bika min adhabi alqabri, na pia najilinda kwako na adhabu za kaburi. Kaburini nako shehe kuna shughuli huko. Wa'udhu bika min adhabi alqabri, najilinda kwako na adhabu za kaburi. Hiyo ilikuwa ni adhkari au dua ya 16. Dua ya 17, warawa Abu Daudi wal Hakim, amepokea Abu Daudi na Hakim, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehma na amani juu yake, kana yakul, alikuwa akisema dubura kulli salati, mwisho wa kila sala akimaliza alikuwa anasema hivi: Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, la ilaha illa anta. Allahumma, e Mola wangu, afini fi badani, nipe afya kwenye kiwiliwili changu. Haya mambo shekhe mazuri yote, maana hakuna neema badala ya Uislamu kuliko mtu kupata afya kwenye kiwiliwili chake. Shekhe, ukikosa afya yote yawa mabaya, hakuna hata moja zuri. Ndio maana mcha Mungu mmoja alimwambia mwanawe, akamwambia ya bunayya lakad dhuktu tayyibati kullaha falam ajid ahla min alafia. Amwambia mwanangu, nimeonja mimi vitamu vitamu vyote, kila niliyosikia kitamu nikaonja, kila nilichosikia kitabu nimeonja, lakini falam ajid ahla min alafia, asema sijakiona kitu kitamu zaidi kuliko afya. Vyote hivyo si vitamu, afya ndio tamu zaidi. Kweli shehe, ukikosa afya vile vitamu vya vibaya. Kwani shekhe, chai si tamu, ina sukari? Ukikosa afya waiona chungu, na ndio kitu cha kwanza hukitaki. Yale maji si mazuri? Allah asema jalna min almai kulla shay'in hayy. We maji pia utasema machungu kwa sababu mkosa afya. Lakini ukipata afya shekhe, kila kitu kinakuwa kitamu. Ukikosa afya tena unaambiwa mara hichi usile, mara hichi usile, mara hichi usile. Dunia gani hayo? Maisha mazuri tena. Na ndiyo maana mtu hata kama apewe utajiri wa aina gani, lakini akikosa afya shekhe hana raha. We unaweza ukajiona maskini, ukajinyonga sana kwamba mimi ni masikini, ukazama tuna matajiri wao, kumbe shekhe we una raha kuliko yeye. Kila kitu kamiliki, ni kweli. Ukenda kwenye friji lake nyumbani, anayo matatu, hili la vitoweo tu aina mbalimbali vimejazwa, hili sijui kuna majuisi aina mbalimbali, lakini yeye hanywi juisi, ana sukari, ana presha, hali chumvi. Hivyo vitoweo anachemsha, vinachemshwa chemshwa tu vibaya vibaya, havina chumvi. Kuna utamu gani? Shekhe, we masikini una utamu kweli kweli, ukipata muhogo hata hauna dagaa tupo Kwa sababu una afya, tunamwambia tu mke wangu ongeza chumvi nyingi, hiyo chumvi yangu kwa kitoweo, au sio? We huzuriwi na chumvi, sukari, peleka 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 peleka. Ndio maana akasema hadha alqinaatu fakhfadhaha, kuwa na kinaa Muislamu, kihifadhi kinaa. Wa in lam takun shay'an illa rahatal badan, hata kama huna chochote uchomiliki ila una rahatul badan, uzima tu wa kiwiliwili, basi ni utajiri mkubwa huo, utajiri mkubwa. Kwa hiyo anaomba Mtume ampe afya katika badani yake, katika kiwiliwili. Jamani, hizi si kwamba twasimuliana hadithi, tusichukue kama vile twasimuliana hadithi za sungura na fisi, la, tunasoma hadithi za Mtume, maana yake tuige, tufanye. Tukitoka hapa unafanya haya, unaomba na we mambo kama haya, unazitumia hizi dua. Allahumma afini fi badani, Mola wangu nipe afya kwenye mwili wangu. Allahumma afini fi sam'i, Mwenyezi Mungu Mola wangu nipe afya kwenye usikivu wangu, usikivu pia uwe na afya. Allahumma afini fi basari, Mola wangu nipe afya kwenye macho yangu, kwenye uoni wangu. Allahumma afini fi basari, Mola wangu nipe afya kwenye macho yangu, yawe mazima macho yangu. Shekhe, macho ni neema katika neema kubwa sana, na Mtume amesema yule ambaye atajaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala akanyang'anywa neema mbili kubwa, akishukuru hakuna malipo ila pepo. Neema kubwa hizo nini? Akasema macho na mtoto. Ukakosa macho ukawa hauoni, halafu ukawa hulalamiki, hununguniki, ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kilipo cha kulipa wewe ila ni pepo tu. Kwa nini iwe malipo yake mpepo? Kwa sababu ni katika jambo la mtihani mkubwa. Allahumma afini fi basari, Nipe afya kwenye macho yangu. Allahumma, e Mola wangu, inni a'udhu bika minal kufri, najilinda kwako kutokana na kukufuru. Al-kufri, najilinda na kufuru. Wal fakri, na ufakiri, unyonge. Shekhe, ufakiri nao ni mbaya sana.
Ufakiri mbaya kweli kweli, kwa sababu kuna watu wengi sana wanachupa mipaka kwa sababu ya nini? Ufakiri. Namkuta mtu ana dini nzuri tu, lakini maskini kwa sababu ya ufakiri utakuta ana maaibu tele alionayo. Ufakiri nini? Ufakiri ni neno la Kiarabu. Tukisema ufakiri, mfukara, tunafasiri, bado hujalifasiri, umelitamka vile vile Kiarabu. Ufakiri maana yake tunasema Kiswahili maana yake fakiri, muhitaji. Ukimwambia mtu inni aftaqiru ilaika, maana yake ahtaju ilaika. Aftaqiru ila Allah, yani mimi ni muhitaji kwa Allah. Ana faqirun ila Allah, mimi nahitaji kwa Allah. Yule mwenye kuhitaji ndio fakiri, eh? Anajilinda na ufakiri. Min alfaqri, najilinda kwako kutokana na ufakiri. Lakini vile vile Allahumma, Mola wangu, inni a'udhu bika min adhabil qabri, mimi najilinda kwako na adhabu za kaburi. La ilaha illa anta, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe. Ya 18, warawal Imamu Ahmad, amepokea Imamu Ahmad wa Abu Daudi wa Nasai na Abu Daudi na Nasai, bisanadin fihi Daudu Tafawi, katika sanadi ambayo ndani ya sanadi hiyo kuna bwana mmoja anaitwa Daudi Tafawi, wa huwa dhaifu, na huyu bwana ni dhaifu. Kwa hiyo kwa dhaifu ina maana hadithi itakuwa ni dhaifu. An Zaid bin Arqam, kutoka kwa Zaid bin Arqam, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehma na amani juu yake, kana yakulu dubara salatihi, alikuwa akisema mwisho wa sala yake, Allahumma rabbana rabbuna wa rabba kulli shay'in, e Mola wangu, Mola wetu na Mola wa kila kitu. Ana shahidun, mimi ni mwenye kushuhudia, annaka rabbu, ya kwamba wewe ndiye mlezi, wahdaka la sharika laka, peke yako hauna mshirika. Allahumma, e Mola wangu, rabbuna wa rabbu kulli shay'i, Mola wetu na Mola wa kila kitu. Ana shahidun, mimi nashuhudia, anna Muhammadan abduka wa rasuluka, ya kwamba Muhammadi ni mja wako na ni mtume wako. Allahumma rabbuna wa rabbu kulli shay'i, e Mola wangu, Mola wetu na mlezi wa kila kitu. Ana shahidun, mimi nashuhudia, anna alibada kulluhum ikhwa, ya kwamba waja wote ni ndugu. Allahumma rabbuna wa rabbu kulli shay, e Mola wangu, Mola wetu, mlezi wetu na mlezi wa kila kitu. Ij'alni mukhlasan laka, nijalie mimi mwenye kufanya ikhlasi kukutakasia wewe dini yangu, wa ahli, na pia niwe ni mwenye ikhlasi kwa ahali zangu. Ij'alni mukhlasan laka, nifanye mimi niwe ni mwenye kufanya ikhlasi kukutakasia wewe, wa ahli, yani na watu wangu wawe mukhlasan laka vile vile. Tupo mimi niwe ni mukhlasa mwenye kukutakasia dini, wa ahli, na watu wangu pia wawe na wao ni mukhlasa laka vile vile. Tena fi kulli sa'atin min ad-dunya wal akhirah, tuwe ni mukhlasa katika nyakati zote duniani na akhira. Ya dhal jalali wal ikrami, ewe mwenye utukufu na ukarimu. Isma wastajib, sikiliza dua zangu, dua zetu, wastajibu, na upokee ujibu dua zetu. Allahu akbarul akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa aliyetukuka. Nuru samawati wal ardhi, nuru ya mbingu na ardhi. Allahul akbarul akbaru, Allah ni mkubwa tena aliyetukuka sana. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananitosha Allah mimi na yeye ndiyo ni'mal wakili, ndiyo mtegemewa bora. Allahul akbarul akbar, Allah aliyekuwa mkubwa na aliyetukuka kila mwisho hapo, eh? Lakini sanadi yake kama tulivyoona, ni dhaifu, lakini inategemea na udhaifu wenyewe. Ikiwa hadithi udhaifu si mkubwa sana, maulama wanakubaliana wa hadithi kwamba yafaa hadithi dhaifu kutumika katika fadhaili al-amali, eh? Na haya mambo ya adhkari ni katika fadhaili al-amali, kwa masharti lakini walioyaweka maulama kwa hadithi dhaifu.
Miongoni mwa sharti zake huo udhaifu wake usiwe mkubwa. Udhaifu mkubwa ni upi? Yaani udhaifu mkubwa ni kwamba kuna mtu ikawa yule aliyodhoofika amedhoofika kwa sababu ana sifa ya uongo uongo. Huo unakuwa udhaifu mkubwa, hadithi haiwezi kupata nguvu hata siku moja. Dua yetu ya 19, warawa Ahmadi wa bin Shaiba, amepokea Ahmad na Ibn Abi Shaiba wa Ibn Majah na Ibn Majah bisanadin fi majhul, lakini sanadi yake kuna mtu hafahamiki, na maana nayo itakuwa dhaifu vile vile. Kukiwa na rajul nini sanadi, kuna mtu ni majhul, jihalatu rawi, hii inakuwa ni tukdahu fi sihhati alhadithi, inatia kasoro kusihi hadithi. Kwa hiyo na hii nayo itakuwa si hadithi sahihi kwa sababu kuna rawi majhul. Kwa nani? An Ummi Salama, kutoka kwa mama Salama, anna nabia sallallahu alaihi wasallama, kwamba mtume rehma na amani juu yake, kana yakulu, alikuwa akisema hivi, idha salla subha hina yusallimu, akimaliza kusali asubuhi, hina yusallimu, pale tu alipotoa salamu, anasema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, e Mola wangu na kuomba elimu yenye manufaa, wa rizqan wasi'a, na riziki zilizokuwa na wasaa mzuri, wa amalan mutakabbala, na matendo yenye kukubaliwa, iwe nikifanya amali zangu za kubaliwa. Ni dua moja nzuri sana jamani. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, na kuomba unipe elimu yenye manufaa. Si kila elimu ina manufaa jamani. Kuna wengine wamesoma elimu za kisheria lakini hazina manufaa na kwa wao. Ndio maana Mtume anasema na kuomba unipe elimu yenye manufaa, lakini pia wariskan wasi'a, na riski zenye kuwa na wasaa, zenye kutosheleza yani, wa amala mutakabbala, na amali zenye kukubalika. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mlango wa adhkari za baada ya sala. Sasa tunaingia tatawuu, sala za suna. Atatawuu, sala za suna. Mashru'iyatuhu, sheria yake. Mashru'iyatuhu, kuwekwa sheria ya sala za suna. Shuria tatawuu, imewekwa sheria ya kusali suna, liyakuna, ili ziwe suna, jibran, ziwe ni kiunganishi, lima, kwa kile ambacho asa yawezekana, an yakuna, ikawa kadi wakaa fi alfaraidh, kumepatikana katika sala za faradhi, min naksin, katika mapungufu fulani. Yawezekana kwenye sala zako za faradhi kuna mapungufu, na si yawezekana hiyo kusema kama ni uhakika kabisa, hatuna uchamungu huo. Kwenye sala zetu kuna kuwa na mapungufu. Tena shekhe, saa nyingine inawezekana mapungufu yakawa makubwa kweli kweli, kwa sababu sala inarekodiwa pale muda ambapo moyo wako utakuwa umehudhuria kwenye nini? Kwenye sala. Ukiondoka tu umekwenda jumbi, pale haparekodiwi. Mfano mpaka ukirudi inaanza kurekodiwa tena. Kwa unakuta ukitoka tena. Sasa kila mmoja ajijua mwenyewe anapoingia kwenye sala anatembea wapi na wapi. Ukiondoka pale hairekodi, pengo hilo. Sasa ndo maana ikawekwa sheria kuswali sunna kwamba haya mianya haya kwenye faradhi yaje yazibwe na hizi sunna. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuswali sunna, kwamba kesho zikiletwa swala zetu ndio zina mapungufu. Zikishakuwa zina mapungufu, Allah anawaambia malaika, mtizamieni huyu hana sunna. Zikiwa zipo zinaitwa sunna, zinazibazibwa mle. Kama zilikuwa nyingi, kisha unakuta umepenya, mapengo yamezibika. Huna shekhe, mipengo ndiyo hivyo hivyo. Na kuna hadithi Mtume kasema, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamati fil ibadati as-sala, jambo la kwanza mtu kwenda kuhesabiwa katika maibada siku ya kiyama ni sala, inatazama sala. Fa wujidat tamma, ikikutikana sala imekamilika, kubila wa kubila sair amali, yakubaliwa na matendo mengine. Lakini wa ujidat nakisa, haikusema ujidat lam yusalli, ikikutikana imepungua, ndio kuna mapungufu pungufu, rudda, pia inarejeshwa. Inarejeshwa kivipi? Kwamba mapungufu na hapakupatikana vya kuzibia mapungufu yale. Tupo jamani? Kwa hiyo tunatembea bwana, tusidanganyane, tunatembea sana kwenye sala. Kuna bwana mmoja siku moja kamkosoa imamu Kamkosoa imamu, hakuswali rakaa nne. Imamu kakosea kweli, hakuswali rakaa nne. Alipomaliza maamuma anamwambia, bwana imamu, leo hukuswali nne, itakuwa unswali mbili wewe, toa salamu. Kwa nini? Asema mimi nina uhakika. Nimeswali kama. Asema kwa sababu mimi kawaida sio tukiswali huwa natembea, naenda wapi, nikarudi, nikaenda wapi, nikarudi, nikaenda wapi. Leo humo sikumaliza safari. Sikumaliza safari zangu, siku zote hizo safari mimi nazienda. Lakini leo nimeenda nusu ya safari, tusijamaliza safari, wewe unatoa salamu. Haujamaliza inaonekana. Na kweli kuna mapungufu, lakini kayajua kutokana si kwa sababu ya tension yake, kwa matembezi yake ambayo siku zote atembea. Shehe, ni shida. Kuna habari moja nyepesi nyepesi, msiniulize kitabu gani Na kazia kazia tu. Kuna mtu walifanya mashindano, kasema atakayeweza kuswali swala mwanzo mpaka mwisho asifikirie kitu chengine, basi nitampa ngamia. Jamaa alikuwa ana ngamia, tena ngamia wangu atachagua anayetaka. Jamaa akasema mie nafanya haya, akaingia kwenye sala. Akaingia kwenye sala akajitahidi mpaka akamaliza. Alimaliza akaamba, shekhe, niambie kweli kweli muogope Mungu. Kweli hukufikiri? Akasema shekhe, namuogopa Mungu kweli, nimefikiri. Nimejitahidi mpaka mwishoni. Pale karibu na kutoa salamu na nishaweza sasa, ili nije nikasema, he, nichague yupi katika wale? Kajitahidi tokea mwanzo, kaja kufeli mwishoni, sasa sishamaliza naweza. Sasa nachagua yupi katika wale, mzuri yupi? Katoka. Shekhe, twatoka kwenye sala zetu sana. Na mashaka saa nyingine ya majumbani huko, saa nyingine toka unapoanza Allahu Akbar hupo. Na kweli shekhe hatupo. Na ukitaka kujua kwamba hatupo, siku moja imamu asahau. Siku moja imamu vipi? Asahau rakaa japo moja hivi. Basi aweza akakosa mtu wa kumkumbusha. Si kwamba hawajui kukumbusha, wanajua kukumbusha watu. Hajiamini, tunasema kwani kakosea kweli huyu? Si sawa sawa, sijui. Sijui zimetimia. Shekhe, hiyo inakuja kwetu. Halafu mtaanza, kwani zimekaa kamili zile? Tutaulizana zilikuwa kamili? Kuonyesha kwamba tunakuwa tunatembea sote, hatupo. Kama maana tupo, ina maana tutakuwa tuna uhakika kwamba hapa hizi ni ngapi? Tutembea sana. Sasa tujitahidi tusitembee sana, lakini tujitahidi kwenye kutokutembea sana, lakini pia tujitahidi kwenye kuswali nini? Sunna. Na ndiyo maana Allah katika kutupendelea kila faradhi akatuwekea sunna, aidha kablia au baadia, kuonyesha kwamba kama kuna mapungufu basi angalau ukipiga zile kablia baadia umeziba. Lakini wapi shekhe, ukitoa salamu lakini si tatizo kutoa salamu kaondoka, tusiwaseme. Pengine waswali majumbani, na aula kuswali nyumbani kuliko kuswali wapi? Misikitini. Swala zile za sunna. Shuria tatawwu, imewekwa sheria ya kuswali sala za sunna, liyakuna, ili ziwe sunna hizi jibran, iwe jabira, iwe ni kiunganishi kama pio pio vile, lima kuunganisha kile ambacho asa yawezekana an yakuna pakawa kadi wakaa fil faraidhi, kumetokea katika sala za faradhi, min naqsin, kumepatikana naqsi, mapungufu. Walima fi salati, na kutokana na kile kilichomo ndani ya sala, min fadhilatin, kwamba kwenye sala kuna fadhila laisat lisairi ibadati, ambazo huzipati kwenye ibada nyingine zote. Kwenye sala fadhila, kuna fadhila laisat, hazipatikani lisairi ibadati, kwa ibada nyingine zote hazipatikani fadhila kama hizo. Fa Nabii Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abu Huraira Allah mridhia, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala, ikamtume kasema, inna awwala ma yuhasabu an-nasu bihi yawm al-qiyamati min a'malihim as-salah. Inna awwala, hakika cha mwanzo, ma ambacho yuhasabu an-nasu, ambacho watahesabiwa watu, bihi, kwacho, yauma al-qiyama, siku ya kiyama, min a'malihim, katika matendo yao, la mwanzo kuangaliwa as-sala. Kwenye masala ya hukukul adami mwanzo ni ad-dima, Kwenye mambo ya amal Inatazama swala. Kwenye masala ya haki za binadamu inatizama dimaa. Swala la mwanza kuhukumiwa ni mambo ya mauaji, dhulma, kwenye haki za binadamu. Kwenye amali sala, yakulu rabbuna, atasema Mola wetu, limalaikatihi, kuambia malaika wake, wa huwa a'lam. Lakini si kwamba hajui, anajua, lakini atawaambia tu malaika hivi hali ya kuwa anajua. Atawaambia undhuru fi salati abdi, angalieni kwenye sala ya mja wangu, atammaha, ameitimiza, amnakasaha, au kazipunguza punguza, kuna mapungufu. Yesi kwamba hajui kwamba zimetimia au kuna mapungufu, anajua uzuri, lakini atawaambia malaika hivyo, atammaha am naksaha, ameizitimiza au amepunguza. Fa in kana tamma, ikiwa sala imetimia, kutibat lahu tamma, itaandikwa kwake ametimia. Lakini wa in kana intakasa, ikuwa imepungua, minha, sala hiyo, shay'an, chochote kile, qala, Allah atasema kuambia malaika, undhuru, angalieni, hal li abdi, je, mja wangu huyu, min tatawu'i, ana sunna zozote za sala zosali? Fa in kana lahu tatawu, ikiwa anazo sunna, qala, atasema Allah, atimmu li abdi, mkamilishieni mja wangu faridhatahu, faradhi zake, min tatawuihi, kwenye zile sunna zake shakamilishwa. Thumma taakhudhu al-amala ala dhalika, kisha zitachukuliwa amali zote kwa utaratibu huo huo. Kama ni funga, shekhe ataambiwa malaika, Allah ajua, hebu tizameni funga za mja wangu zimetimia huyu shekhe. Kama funga zenyewe nazo zina mapengo mapengo, zina sijui nini, patatizamwa, je, anazo sunna? Anazo Jumatatu na Alhamisi, anazo sijui mbaa mwezi, anazo sijui na hivi, basi zikamilisheni pale. Tunaelewana? Na ndio maana Allah kila ibada ya fardhi ameiwekea na nini? Sunna. Hija kuna umra, si ndio? Kwa hiyo unawekewa maksudi, kila fardhi unawekewa na sunna kwa ajili ya kuzibaziba mapungufu ambayo itakuwa yamepatikana kwenye hiyo faradhi. Lakini hizo sunna hizo ndo hatuzifanyi sie. Sema mimi nishatosheka na faradhi. Una uhakika ushatosheka kweli? Na wewe watembea sana huko kwenye sala yako? Mipango yote, maana Ibilisi bwana muhuni, Ibilisi shekhe muhuni, na ana elimu kweli kweli. Wallahi ana elimu ya kumpoteza mtu. Wawezekana ukapoteza kitu chako nyumbani kwako, umekiweka ndani mwako, ukatafuta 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 mpaka ukachoka, ukashukuru, sema ah, basi kioni, njoo kwenye sala. Kwenye sala haja kukumbusha unkiweka pahala fulani, kataa. Wewe ukisahau kitu cha ujue umeweka wapi, wewe tia udhu kaswali tu, Ibilisi atakukumbusha tu ndani ya sala. Allahu akbar, utakumbuka ah, kumbe nilikitia kwenye kabati. Ah, kumbe kile alikuja fulani akaniazima. Muhuni sana Ibilisi shekhe, akutembeze tu basi. Na ndio maana tukatakiwa tukiingia kwenye sala tuingie hatuna mishughuliko. Usikubali kwenye sala ukawa na mshughuliko wote. Sijui umerudi kazini, tumbo shehe linadai, ukasema ngoja niwahi kuswali. Anza kula bwana. Ukiingia kwenye kuswali, jamaa ataanza kukuletea chakula chote humo humo kwenye sala yako. Utasema sijui kile chakula leo kimeiva, sijui kimepikika uzuri, lakini pale kilipo sijui hapana panya, sijui hatatokea tu akakivuruga kile. Atakuletea tu. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, imepokelewa na Abu Daudi. Wa Abi Umama, kutoka kwa Abi Umama, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, ma adhina Allahu, mtume kasema, ma adhina Allahu liabdin, hajaruhusu Allah kumruhusu mja yoyote, fi shay'i, kwenye jambo lolote lile, afdalu, lililokuwa bora zaidi, min rak'ataini, kuliko rakaa mbili, yusallihima, ambazo ataziswali mtu. Ma adhina Allahu, hajawahi kutoa idhini, yani kuruhusu Allah, liabdi, kumruhusu mja wake, fi shay'in, kwenye lolote lile, afdhalu, ambalo ni bora zaidi, min rak'ataini yusallihima, kuliko ruhusa aliyoitoa kumruhusu mja kuswali rakaa mbili. Zina thamani sana sala jamani, ina thamani sana. Wa innal birra, Na hakika ya wema wa sala, wa innal birra, hakika ya wema la yadhar, unatawanyika, unaenea, fauka ra'sil abdi, juu ya kichwa cha mja. Unaposali ni katika wema, basi ule wema unatawanyika na unaenea juu ya kichwa chako. Lakini huwa sisi hatuoni Viumbe wenye kuona wanaona kwamba kunakuwa na wema na nuru na viumbe wanakufunika wewe, wapo juu yako. La yantur, wanatawanyika au unaenea wema ule, fauka rasi alabdi, kwenye juu ya kichwa cha mja. Maadama fi salati, lakini muda ambapo yuko kwenye sala yake. Huko juu kunakuwa kuna habari kubwa, lakini we hauoni juu ya kichwa chako. Alhaditha, kisa kirefu sana. Rawahu Ahmadi, imepokewa na Ahmadi, wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa sahahahu Suyuti, na ameisaisha Imam Suyuti. Wakala Maliku fil Muwatta, akasema Imam Malik katika kitabu chake Muwatta, balaghani, imenifikia habari, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani yake amesema hivi: istaqimu, jameni kuweni na misimamo katika ibada. Istaqimu, kuweni na misimamo, walan tuhsu, lakini hamtoweza nyinyi kuwa na misimamo. Wa'lamu, tambueni, anna khaira a'malikum, kwamba bora ya matendo yenu as-sala, ni sala. Istaqimu, kuweni na istiqama, yani kuweni na misimamo mizuri. Walan tuhsu, lakini maskini hamtaweza kuhifadhi hilo, kufanya kuwa na msimamo mizuri. Wa'lamu, natambueni, anna khaira a'malikum, kwamba bora wa matendo yenu, yani matendo yenu yaliyokuwa bora, as-sala, ni sala ndio matendo jema zaidi, bora zaidi. Walan yuhafidh ala alwudhu'i, na mtu hatohifadhi udhu illa mu'minun, isipokuwa ni muumini. Walan yuhafidh ala alwudhu'i, na mtu hatohifadhi udhu illa mu'min, isipokuwa muumini. Hii pia hatuna jamani, kitendo cha kuhifadhi udhu, yani we time zote. Yani kuna watu wanafika wakati shekhe wanaswali hawana udhu, na Allah anawakubalia kwa mujibu wa sheria, eh? Na mara nyingi wanaoswali hawana udhu ni wale wenye tabia kuhifadhi nini? Udhu. Yani kuna mtu yeye kawaida akitia udhu anauchunga udhu wake upo, kwa hiyo anaweza akatia udhu wa dhuhuri ukafika laasiri yeye bado udhu anao, pamoja na kwamba kuna sunna ya tajdidi udhu tupo, eh? Lakini udhu ule unao, si unakwenda kuswalia. Sasa mtu kwa kuwa kazoea time zote, kazoea kwamba anakuwa na udhu, kuna wakati mtu kwa sababu kashazoea muda wote ana nini udhu, saa nyingine aweza akatokwa na udhu akajisahaulia, kwa kuwa ana mazoea kuwa na udhu akajikuta kenda kuswali hana nini, hana udhu, lakini hajui kwamba hana nini, hana udhu. Allah anamkubalia. Lakini mie na wewe shekhe, yani udhu haukai kama vile ni kaa la moto. Umo ndani ya sala, basi tena we imamu akisoma sura refu kidogo mara waharibikiwa. Yani unaswali we uko hivi tupu, unazuia zuia mashuzi, napunguza maneno, kasi ya maneno wanasema, eh? Ukitoa salamu tu asalamu alaykum wa rahmatullah, basi ushatoka udhu, ushakutoka wewe. Yani ibilisi anakuja tunakutia upepo, yani wewe usikae na udhu. Kukaa na udhu shekhe ni katika jambo moja ibada kubwa. Ndio hapa anasema hatohifadhi udhu ila muumini. Halafu udhu kinga jamani, ni kinga sana udhu vile vile. Hayo ni katika mambo ambayo yana fadhila kubwa jamani, kuhifadhi udhu pia, ila muumini. Warawa Muslim an Rabi'a, akapokea Imam Muslim kutoka kwa Bwana Rabi'a bin Malik bin Malik al-Aslami, qala, akasema qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, mtume alisema kumwambia Bwana Rabi'a, sal, hebu omba jambo, taka jambo ni kuombee kwa Mwenyezi Mungu.
Shekhe, opportunity ipata mimi na wewe shekhe, waomba nini? Yani Mtume akwambia sal, omba jambo na nakuahidi ya kwamba utakaloniomba basi nikikuombea kwa Allah hilo jambo utalipata. Shekhe, waomba nini we maisha haya magumu? Mimi naamini naambia Rabbi ya Rasulullah, nataka nipate gorofa kama 5 kama ile mabloki ya Michenzani, magari makubwa makubwa kama 20 hivi, na angalau ndege moja, si ndio eh? Na hela kidogo ni angalau na trilioni ngapi sijui. Nafasi hii kaipata sahaba Rabia, ambiwa sal, omba jambo. Mwenzetu kaomba nini? Utamwona kama chizi huyu sijui alichoomba. Fakultu, asema nikasema, as'aluka murafakataka fil janna, basi mi naomba kuwa rafiki na wewe pepo, yani naomba tukae pamoja peponi. Jamaa anajua kuomba, maana mtu mwenyewe kachanganyikiwa, hakutegemea kwamba hili halina uwezo wake yeye, hili alijua yeye ataomba mambo haya mengine mengine, lakini jamaa asema mimi sasa si umenipa mwenyewe, basi as'aluka murafakataka fil janna, ninachokuomba mimi niombee tuwe rafiki tukakae pamoja mimi na wewe peponi. Sawa eh? Fakala, Mtume akasema, au ghaira dhalika, aja omba jengine hilo kidogo gumu. Kwani mimi nilikuomba si uliniambia mwenyewe eh? Au ghaira dhalika, hakuna jengine bwana, hilo kidogo gumu hilo, omba jengine. Qultu, asema nikamwambia, huwa dhaka, mimi sitaki jengine, hapo hapo. Si ule mimi sijakuomba eti wewe mwenyewe unaniambia omba napo, basi mimi hapo hapo sitaki jengine, hilo hilo nataka. Kala, akasema mtu, basi bwana, kama unshikilia hilo hilo, ili halipatikani kwa kuomba dua tu eh? Mimi nitakuombea, lakini fa'inni, nisaidie. Mimi nitaomba na wewe unisaidie. Utanisaidia vipi? Ala nafsika, unisaidie mwenyewe, bikathrati sujudi, kwa kuswali swali sana sunna. Kwa hiyo mimi nitakuombea na wewe unisaidie kwa kuswali kathrati sujudi, yani bikathrati salati tatawwu, kwa kukithirisha kuswali swali sunna sana. Kwa maana haiendi kwa pepo, haipatikani kwa dua tu eh? Kwa dua lakini na kuswali swali sana sunna. Kwa hiyo na wewe na mimi shekhe, unatakiwa tuswali swali sunna sana. Naam. Istihbabu salatuhu fil bait, inasuniwa au inapendezeshwa salatuhu kuiswali hizo sunna fil baiti, inapendezeshwa zaidi uswali nyumbani. Uko nyumbani tumehama, waswali wanawake tu, sio tena zote misikitini. Swala za sunna istihbabuhu, zinapendezeshwa salatu kuziswali fil baiti, nyumbani. Rawa Ahmadi wa Muslim, imepokewa na Ahmad na Muslim, an Jabir, kutoka Jabir, anna nabia sallallahu alaihi wasallam kala, kwamba mtume kasema hivi: idha salla ahadukum salata fil masjidi, atakaposwali mmoja wenu swala yake msikitini ya faradhi, basi faliyaj'al libaitihi, na aweke kwa ajili ya nyumbani kwake nasiba, nafasi, min salati, ya sala yake. Usimalizie zote suna zako hapa, swali hapa suna zako, lakini bakisha nyingine ukasalie nyumbani. Faliyaj'al libaitihi, aweke kwa ajili ya nyumbani kwake nasiba, sehemu, min salati, ya sala yake, ende akamalizie kuswalia kule. Kwa nini? Fa inna Allaha azza wa jalla, kwani Allah mwenye nguvu alitukuka, jailun fi baitihi, atajalia nyumbani kwake, min salatihi, kwa ile sala yake anayoiswali, khaira, tajalia khairi nyumbani. Majumbani mwetu kuna mashaka matupu, ukisali kule kuna kuingia kheri na baraka, lakini sisi hatujui kwamba sala zina baraka. Wenzetu wakijua hivyo, tena hasa akipatikana mja mwema akaja akasali. Masahaba walikuwa wanamualika Mtume maksudi majumbani mwao aje aswali pahala suna ili papate baraka, naye tena apafanye pale ndio pakuswalia. Sisi tushawahi kufanya. Ukamtafuta siku moja shekhe unayemhisi mcha Mungu, si mwanga mwanga eh? Kuja ukimwita nyumbani kwako akutilia chuma ulete.
Unahisi mcha Mungu ambaye shekhe, naomba uje nyumbani angalau nipatie baraka ya kuswali kidogo, halafu pale utakaposwali basi na mimi ndio nipafanye pahala pangu pa nini musalla, kwa maana na mimi nikiswali sunna nyumbani pale ndio kama msikiti pale, maeneo yale ndio ya kuswalia. Vijana sema mitaa ile ndio mitaa ya kuswalia, eh? Tushafanya hilo? Tufanye basi. Kama hatufanyi tuswali wenyewe, tusite watu sawa. Tutie kheri nyumbani mwetu. Kuna balaa tupo huko nyumbani. Zile sala ukisali nyumbani za sunna, kule nyumbani kunapatikana kheri na baraka. Pili, wa inda Ahmad, na kutokana na Imam Ahmadi, an Umar, kutoka Umar, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kala, mtume kasema, salatu rajulin fi baitihi, sala ya mtu nyumbani kwake, tatawuan ya sunna, nurun, ni nuru. Majumbani hakuna nuru, sasa tia nuru. Kwa hiyo faman shaa, atakaye, nawara baitahu, na atie nuru nyumbani kwake. Hutaki acha kiza hivyo hivyo. Faman shaa nawara baitahu, atakaye na atie nuru nyumbani kwake, yani aitie nuru, si kwa kuwasha tavo na kupaka rangi, atie nuru kwa kuswali swali sunna. Tatu, wa an Abdullah bin Umar kala, kutoka Abdullah bin Umar amesema, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, ij'alu min buyutikum fi buyutikum, ij'alu min salatikum fi buyutikum, zijalieni, zifanyeni miongoni mwa sala zenu, min baadhi ya min salatikum, baadhi ya sala zenu za sunna, lakini tufahamiane, zifanyeni fi buyutikum, majumbani mwenu. Wala tattakhidhuha qubura, musiyafanye majumba yenu kama makaburi. La tattakhidhuha qubura ni tashbihin baligha, eh? Yani ilikuwa tuseme la tattakhidhuha kal quburi, lakini imeondoshwa ada tashbihi, imeondoshwa na wajhu shabahi, imebakia mushabbahu wa mushabbahun bihi. La tattakhidhuha ay la tattakhidhu albuyuta kal qubur. Albuyuta mushabbahu, alquburu mushabbahun bihi, ada tashbihi makhdhufu wa wajhu shabahi makhdhufu. Kwa hiyo sara tashbihi baligha. Tupo jamani? Wala tattakhidhuha qubura, musiyafanye majumba yenu kama makaburi. Kivipi? Kwamba mkiwa hamuswali itakuwa kama nini? Makaburini, kwa sababu makaburini ndio hakuswaliwi, lakini leo kwaswaliwa. Tuko pamoja? Hii pia ni hadithi inayotoa ushahidi kwamba makaburi hakufai vipi jamani? Kuswaliwa. Mtume atuambia msiyafanye majumba kama makaburi, yani swalini, msifanye kama kaburi, kwa sababu makaburi hakuswaliwi. Lakini leo sie twaswali makaburini. Makaburi hakufai kuswali jamani, sala hizi za fardhi, eh? Inafaa sala gani kuswali makaburini? Sala za maiti zile zinafaa. Mtume kaswali hata kwenye kaburi, kwenye makaburi, eh? Tunakumbuka hadithi ya mama yule aliyekuwa mfyagiaji msikitini, Mtume akahamuoni siku moja, akauliza jamani, yule mama alikuwa yuko wapi? Akamwambia yule kafa zamani. Kwa nini hamjaniambia? Akasema maana yake sie. Akamwambia nifahamisheni kaburi lilipo. Akaenda akafahamishwa kaburi, akamswalia pale, eh? Ni sala gani? Ya maiti. Wengine wachukulia ushahidi hii wa kuswali swala nyingine, utatolewa hadithi hii. Sala za maiti ndio zafaa kule kuswaliwa, lakini sala hizi nyingine haitakiwi jamani kuswali kule. Kwa hiyo majumba yetu tutakapokuwa hatuswali itakuwa tumeyafanya kama makaburi. Nne, rawa Abu Daudi bisnadin sahihi, amepokea Abu Daudi kwa sanadi sahihi, an Zaid bin Thabit, kutoka kwa Zaid bin Thabit, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam kala, kwamba mtume kasema, salatul mar'i fi baitihi, swala ya mtu nyumbani kwake, afdalu min salati fi masjidi hadha, ni bora zaidi kuliko swala yake aiswalio msikiti wangu huu, msikiti wa mtume. Na tunajua fadhila msikiti wa mtume. Mtume kasema swala moja ya pale huku misikiti mingine ni swala 100,000, si ndio jamani? Pamoja na ubora huo, anasema swala ya suna ukiiswali nyumbani kwako ni bora kuliko ukiiswali pale. Ujue kwamba kuna fadhila kubwa, eh? Kwa hiyo ukiswali sala ya sunna hapa msikitini Muhajirina hapa na ukaenda ukaiswali nyumbani kwako, ya nyumbani kwako itakuwa na fadhila zaidi kuliko ulioswali hapa. Kwa pamoja. Ila Tunatakiwa tuwe na kitu kinaitwa ihtiyat. Ihtiyat, eh? Wenzetu masahaba au salaf salih walikuwa wanafanya sana ihtiyat, usalama zaidi. Nini ihtiyat? Maana ni usalama zaidi, kwamba unasema kwamba nimemaliza kuswali hapa, nitakwenda swali nyumbani. Kwa kuwa pengine una pirika nyingi, kuna uwezekano kwenda kusema swali nyumbani, ukafika nyumbani ukafanyaje? Ukajisahaulia kabisa. Kwa hiyo ina maana itakuwa ishafanyaje? Ishakupita. Sasa kwa ihtiyat inabidi ndio unaswali wapi? Msikitini, ila usimalize. Na ndio maana wenzetu hata sala za usiku masahaba, sala zile za kiamu laili, basi anaswali akimaliza nini? Kuswalisha, anaswali hamalizi. Lakini kwa nini? Ihtiyata, kwamba nsije nkalala nikawa sikufanyaje, sikuamka. Nikiwa ndio sikuamka, manake haijanipita, nimeipata, sijapitwa. Lakini ukijepo hakika mimi nitaamka usiku. Je, shekhe, siku nyingine shekhe unlala unchoka sana, na ibilisi naye pia saa nyingine akuletea feni akakufungia, akakuletea na njozi nzuri, hakuletei mbaya, maana ambayo utaamka, akuletea njozi nzuri, hata ukishtuka uje juu basi haraka wafumba tena macho, sema ataka ije tena, unaitegea ije. Ukitea akakupepea na usingizi unkuja tena, ukajikuta vipi? Ukuswali. Sasa wanaanza mapema, anamega sehemu kidogo. Sasa anasema nikiamka usiku nafanyaje? Namalizia. Si kwamba ndio basi pale, ile ni akiba tu, usalama, kwamba ikitokea maybe binadamu sikuamka sikukosa. Lakini ukiweka moja kwa moja usiku, kuna uwezekano wa nini? Kukosa. We ni binadamu sawa, utakwenda mwezi mzima miwili, iko siku utapitwa tu. Kwa hiyo na haya nayo, saa nyingine unasema bwana unapirika, ukitoka hapa kwanza we una safari hapo, si mnapajua wenyewe, mnakasirika ningekwambia, lakini kasirikeni tu. Mimi hata sijaona raha kama sijakasirisha watu, ndio raha yangu. Mazali ninachowakasirishia ni cha kweli. Mkikasirika mwakasirika tu kwa jambo ambalo lina ukweli ndani yake. Ukitoka hapa una safari yako hapo kwenye maskani yako, kijiwe chako, ukapiga mazungumzo, sijui ndio arkisusi, sijui ndio nini, sijui alpa, sijui upige nini, utazame TV, utazame mpira, ufanyeje? Tupo. Ukiondoka hapo saa nyingine shekhe tayari ushaanza kusinzia pale pale, uenda swali sunna kweli nyumbani? Kwa maana ya bora shekhe maliza kabisa, usije ukapata nini? Uvivu. Na ndiyo maana Imam Shafi rahimahullah, kwa mfano katika funga ya sunna ile sita tu Shawwal, ile sita inafungwa kwenye mwezi wa Shawwal, eh? Kwa maana popote hapa, si lazima katikati mwanzo, ifungwe ndani ya Shawwal. Lakini Imam Shafi yeye kapendelea, na ndivyo alikuwa anafanya, akimtoka sikukuu tu anakamata kabisa. Kwa nini? Ihtiyat, ndio ile usalama zaidi, kwa sababu ukijitia saa nyingine, ukijitia una control shekhe, basi unajikuta mara nyingine fanyaje, itakuja kukupita pale pale. Raha kushazoea shekhe, wateremka kibonde tu, unkula siku moja ile hujazoea kula, umezoea kunani, umezoea kufunga, inakuwa nyepesi. Lakini sasa unajifanya we una control, kushazoea kufunga mpaka wazoea kula tena, unajikuta inapita mwezi hufungi tena. Ihtiyata, eh? Naam, tumalizie. Anasema salatu almar'i fi baitihi, sala ya mtu anayesali nyumbani kwake, afdhalu min salatihi fi masjidi hadha, ni bora kuliko swala yake atakayosali kwenye msikiti wangu huu, illa almaktuba, isipokuwa sala za faradhi, eh? Sala za faradhi ubora wake ni kuswaliwa wapi? Misikitini. Wa fi hadhihi alahadithu, katika hadithi hizi dalilu zinafahamisha ala istihbabi salatu tatawu'i, juu ya kupendezeshwa kuswali sala ya suna fil baiti, nyumbani. Wa anna salatahu fihi, na inaonyesha kwamba swala yake huko nyumbani afdhalu, inakuwa ina fadhila zaidi, inakuwa bora zaidi min salatihi fil masjidi, kuliko swala yake ya suna aiswalio msikitini. Qala an-Nawawi, amesema Imamu an-Nawawi, Innama, hakika si vinginevyo, hatha ala nafila, umeshajiishwa sunna fil baiti, kuswaliwa nyumbani. Kwa nini? Likaunihi, kwa sababu ya kuwa kuswali nyumbani kwanza akhfa, inakuwa mtu kajificha. Nini kujificha maana yake? Ukiwa umejificha, wa abadu anir riyai, itakuwa umejiweka mbali na nini? Ria. Msikitini saa nyingine shekhe inakujia saa nyingine unasema na swali sunna kwa nia safi tu, lakini saa nyingine ukaona watu pia wajue kama ina swali sunna vile vile. Tupo eh? Inaweza msikitini kukaja na ria ria, watu wakuone kwamba kila siku huyu jamaa anasali sunna, lakini nyumbani ya kuona nani? Labda watoto. Kwa ina maana sala ya sunna ukiswali nyumbani inakuwa imeepukana na nini? Ria, kwa sababu unakuwa umejificha nyumbani kwako, lakini hapa tutakuona sote. Na tule muhuni tulivyosema, muhuni ndio muhuni. Shekhe, muhuni yule tumesema ana ujanja kweli kweli, atakuletea tu. Saa nyingine unaweza ukajikuta bure bure tu umeingia vizuri tu, lakini akakuletea ria mwenyewe, ukajikuta mara unaswali unajikuta vibega kidogo hivi, tupo eh? Ukajiona pengine sala hiyo uiswali kwa dakika 10, tupo eh? Kwa sababu tu watu wasije kuona mbona donoa donoa huyu, lakini uko nyumbani kwako shehe hufiki dakika 10. Ibilisi anatushinda hapa shehe. Na katika dalili ya swala zetu kwamba kweli za kubalika hazina ria, kipimo ni hicho. Wewe sala yako unaiswali msikitini, dakika unazotumia msikitini kuswali, unaposwali nyumbani watumia hizo hizo. Ikiwa watumia hizo hizo, wewe huna ria. Lakini ikiwa msikitini watumia dakika nyingi, ukiwa nyumbani Allahu Akbar, Allahu Akbar, dakika 5 umemaliza, wewe onekana una ria. Una ria. Kule wapiga mbio mbio kwa sababu hakuna kuonaye, huku wafanya una khushu nyingi kwa sababu unaonekanwa, watu wakuone, jamaa mcha Mungu sana. Usiwe hivyo. Vile vile udonoavyo nyumbani donoa hivyo hivyo, watu waseme kuna vile jamaa donoa donoa kweli kweli. Lakini kinyume chake wafanya ria. Kwa hiyo swala ya nyumbani inakuwa imejificha zaidi, wa baada anir riyai, na inakuwa iko mbali na ria, wa aswanu, na inakuwa swala imehifadhika min muhbitati al-amali, na vile vyenye kuporomosha amali. Kuna vitu tuhbitul amali zinakuwa zinaporomosha, ndio kama hivyo ria. Ukifanya ria amali inafanyaje? Inaporomoka. Sasa unaposali nyumbani inakuwa aswanu, imehifadhika sala yako min muhbitati al-amali, na vile ambavyo vinaporomosha amali ya mtu. Waliyatabaraka albaiti, swalini nyumbani ili kupate baraka nyumbani, bidhalika, kwa kuswali. Watanzilu fihi rahma, na waziteremke ndani ya nyumba rehma. Walmalaika, na malaika wateremke. Wayamfiru minhu shaitan, na malaika akishuka maana yake nini? Maana yake shetani watoke nduki. Akija Mjapani walaunga wanabakia? Tena wana Mjapani huyo, kila mmoja. Wengine wanasikia Mjapani hajui hata nini. Kuna afandi mmoja mashallah, mimi namuombea Allah ampe nguvu. Vijana kidogo siku hizi wanasoma soma, maana anawapitia nyumbani kitaimu za kusoma, akiwakuta nyumba, akiwakuta piga fimbo, chukua, au sio? Raha kweli kweli. Basi mpaka wakikukuta una rasta umekaa kaa vibaya vibaya, anakuchukua. Ndio. Tuko pamoja eh? Sijafananisha na malaika jamani, tufahamiane. Imesema kwamba swali nyumbani ili waliyatabaraka uwaze kutia nini? Baraka ndani ya nyumbani, wayanzila fihi rahma, kushuke rehema ndani ya nyumba yako, lakini pia wayanzila fil malaika, na malaika pia wafanyeje? Washuke. Unaposwali malaika anashuka. Lakini wayanfira fi shaitani, malaika wakishuka, shekhe ni kama vile mlaunga, muuza kokeni na askari, hakai hata siku moja. Shetani watatoa nduki, lakini kwamba nyumbani hakuswaliwi, shekhe kwa pigwa miziki tu, malaika hawaji. Kama hawaji hao vichaa ndio wanahamia humo ndani. Inshallah tufikeni hapo, wallahu aalam. Kama kuna swali tuulize.